Na Yesu asifiwe. Naitwa Aneth Stephano, naishi Mbezi Beach. Mimi kipindi cha nyuma, enzi za uhai wa mama, nilikuwa nikija mara moja moja, lakini kwa mara nyingine nilikuja kuvutwa tena kwenye kile kipindi cha woka. Kawatazama wamama wa mahali hapa walikuwa wakifanya mambo makubwa, nilikuwa nikishangaa. Nikasema hapa mahali pananifaa mimi kukaa. Nikikaa mahali hapa na mimi nitafanana kama hao wamama.
Amen.
Hao wamama wana upendo.
Amen.
Wakati naabudu huko nilikuwa natamani kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuambia watu habari tu za Mungu, kwa sababu mi najua Yesu alikonitoa kwenye kutoa fungu la kumi, kwenye sadaka. Lakini huko kote shetani anakukaba. Kila ikifika Jumapili mideni kibao, yaani unakosa hata sadaka. Mpaka najiuliza, Mungu hiki ni nini? Mbona mi natamani kutoa, mbona nabanwa huku kwenye madeni? Nikasema hata haiwezekani. Nilipokuja mahali hapa watu wanavyoitwa, na mimi nasema hata umo umo, hata kama ni shilingi ngapi, na mimi naenda kutoa. Kwa kweli nimemuona Mungu.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Jamani, watu tuache kufinyiliwa huko na shetani, tuache kuonewa huko. Wewe ukija ukifanya kama Mungu anavyotaka, kila kitu kinajiseti tu, wala utumii nguvu nyingi, wala majasho ya kutoki.
Amen. Amen.
Ukikaa huko shetani atakudanganya, mwisho wake utaenda kwa Kalumanzila. Kwa kweli nimemuona Mungu, fungu la kumi natoa, na Mungu namuona ananipandisha viwango vingine katika ile huduma ambayo Mungu amenipa.
Amen.
Namshukuru Mungu. Mungu awabariki watu wa mahali hapa, na mimi hapa sitoki ng'o.
Pigia Yesu makofi. Amen. Basi msalimia mchungaji kiongozi, njoo tu. Msalimia mchungaji kiongozi pale. Kanisa, piga makofi kwa Bwana. Mwambie jirani yako baraka zako ziko Mlima Moto.